Nani atamfunga paka kengele? Nani atasubutu kushindana na mbio za Bwana Aliko Dangote? Yawezekana mimi na wewe tumekuwa tukijifariji eti tumeridhika na umaskini, njaa, shida na karaha, na wenda ndo tumekuwa walalamikaji wakubwa kuichamba serikali huko vijiweni. Siku ya leo ninakuletea mabilionea 13 bora Afrika, na kati ya hao Mtanzania Mo Dewji akiwa tajiri pekee akiwakilisha taifa la Tanzania. Na kwa nini Bakhresa hajaorodheshwa? Kwa yajua yote hayo, usisahau kusubscribe na kutana na notification katika chaneli yetu ya ALIVE Media. Aliko Ali Dangote alizaliwa mwaka 1954 huko Lagos nchini Nigeria, na akiwa ametimiza miaka 65 tu. Ni mgane na baba wa watoto watatu, akiwa amerithi damu ya biashara kutoka kwa babu yake jiji la Kano nchini Nigeria. Utajiri wake ulianza kuhesabiwa mwaka 2013 na kufanikiwa kuingia katika jarida kubwa la Forbes, huku alifahamika kama miongoni mwa mabilionea chipukizi wenye utajiri wa dola bilioni 16.1. Mwaka 2014 Aliko alikaza kamba kweli kweli na kupanda utajiri kutoka dola 16.1 hadi dola 25, na huo ndo utajiri ambao hajawahi kuufikia mpaka sasa. Tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2023, jarida la Forbes lilichapisha orodha ya matajiri duniani, lakini kwa upande wa Afrika, Aliko Dangote ameendelea kutetea kiti chake kama tajiri namba 1 Afrika na tajiri wa nambari 138 duniani. Licha ya utajiri wake kushuka kwa kiasi cha dola milioni 400, bado ameendelea kuwa mtu tajiri zaidi kwa miaka 12 mfululizo. Utajiri huu umechangiwa sana na uzalishaji wa sukari na simenti, ambapo amewekeza nchi 10 tofauti barani Afrika. Jarida la Forbes limemtambulisha Bwana Johann Rupert, mume na baba wa watoto watatu mwenye miaka 72 kutoka South Africa, kama bilionea namba 2 Afrika, huku akiwa na utajiri wa dola bilioni 10.7 na mpaka sasa ana utajiri wa dola bilioni 11 na kumfanya kuwa bilionea namba 170 duniani. Ni tajiri anayejihusisha na utengenezaji wa vitu vya thamani, na toka mwaka 2020 utajiri wake umekuwa ukikua kwa kasi sana na kumfanya kuwa tishio kwa tajiri Aliko Dangote. Tajiri namba 3 ni Nick Oppenheimer, raia kutoka Afrika Kusini, mwenye utajiri wa dola 8.4, huku akiwa katika orodha ya matajiri wazee akiwa na umri wa miaka 77 tu. Jamaa huyu yeye utajiri wake unatokana na kumiliki kampuni ya madini huko nchini Afrika ya Kusini. Tajiri namba 4 ni Abdul Samad Rabiu, raia kutoka Nigeria, mwenye utajiri wa dola bilioni 7.6. Ni tajiri mwenye miaka 62 tu. Bwana huyu yeye utajiri wake unatokana na mapato ya viwanda vya simenti na sukari. Tajiri namba 5 ni Nasir Sawiris, raia kutoka Misri, mwenye utajiri wa dola bilioni 7.3. Yeye mapato yake yanatokana na kampuni za ujenzi na pia ana hisa katika kampuni za michezo. Na tajiri namba 6 ni Mike Adenuga, raia wa Nigeria, mwenye utajiri wa dola bilioni 6.3. Yeye utajiri wake unatokana na kumiliki mitandao ya simu. Tajiri namba 7 ni Issa Rebrab, raia wa Algeria, mwenye utajiri wa dola bilioni 4.6. Utajiri wake mkubwa unatokana na kumiliki viwanda vya vyakula humo nchini Algeria. Na tajiri namba 8 ni Naguib Sawiris, raia wa Misri, mwenye utajiri wa dola bilioni 3.3. Moja ya tajiri ambaye na kaka yake ni miongoni mwa bilionea wa Afrika. Tajiri namba 9 ni Patrice Motsepe, raia wa South Africa, mwenye utajiri wa dola bilioni 3.2, na huyu ndo mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya kule ya Afrika Kusini na ni mfanyabiashara mkubwa wa madini katika nchi hiyo. Tajiri namba 10 ni Mohamed Mansour, raia wa Misri, amekadiriwa akiwa na utajiri mkubwa wa dola 2.9. Yeye anamiliki vifaa vikubwa kwa ajili ya ujenzi. Tajiri namba 11 ni Koos Bekker, raia kutoka South Africa, mwenye utajiri wa dola bilioni 2.6. Nani akasema uandishi wa habari hauripi? Basi hujakutana na Koos Bekker. Tajiri namba 12 ni Strive Masiyiwa kutoka Zimbabwe, mwenye utajiri wa dola bilioni 1.9. Kwa asilimia kubwa mitandao ya simu ndio inamfanya aishi maisha ya kifahari. Namba 13, mchuano umekuwa mkali huku Yosef Mansur kutoka Misri amechuana na Mtanzania Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, huku wakikadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 1.5. Mohamed Dewji ndo bilionea wa kwanza Afrika Ni umri mdogo kuliko wote, na ukizungumzia mabilioni ya vijana basi yeye ndo namba moja. Anashika nafasi ya 1921 kama bilionea wa dunia na ni mmiliki wa kampuni ya Metri iliyoanzishwa na baba yake mnamo mwaka 1970. Ni mume na baba wa watoto watatu, na hapa kuna siri kubwa ya matajiri kuzaa watoto watatu. Njoo Mbagala sasa. Yangu macho. Na kama kuna kijana kukuvutia kimafanikio, basi mtazame Mo Dewji kama kioo chako. Ukiangalia kwa yote, basi utagundua nchi za Nigeria, South Africa na Misri ndio wanaongoza kwa kutoa matajiri. Siri ya mafanikio ni nini? Mimi nawe hatujui. Jarida la Forbes linamtambua Bakhresa kama tajiri namba 3 nchini Tanzania, na ripoti hiyo ilitoka 2015 huku ikimtaja kimiliki dola milioni 600, ingawa wapo wanaosema Bakhresa amegoma kuweka utajiri wake wazi. Mimi na wewe hatujui. Swali ni kwamba ni kweli Mo Dewji ndo bilionea mkubwa kuliko wote hapa Tanzania? Majibu utapitia katika comment section box. Mimi na sign out. Bye bye. Tukutane katika kipindi kijacho.